Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na atujalie katika wenye kudumu nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu na atuepushe kuyarudia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awapunguzie maumivu katika viwiliwili vyao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu na awakunjulie makaburi yao. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, leo tutakumbushana kuhusu jambo muhimu ambalo limekuwa likijadiliwa sana katika mitandao, nalo ni kupotea kwa watoto wetu. Watoto wengi sana wamekuwa wanapotea katika dunia yetu tuliyonayo. Ukiwatizama wale wanaopotea katika madawa ya kulevya kama bangi, mirungi na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna wale ambao wanapotea katika kufanya mambo machafu ya aina mbalimbali. Ukiwatizama watoto katika mitandao, mambo wanayoyafanya ni ya kutia aibu sana, hayapo katika mila zetu wala hayapo katika dini yetu. Nini sababu ya matokeo ya haya? Ziko sababu nyingi sana, lakini tutazungumza walau sababu mbili muhimu ambazo huenda pengine tukishikamana nazo zinaweza zikatusaidia kwa upande mmoja au nyingine. Jambo la kwanza ambalo mimi kimtizamo wangu naliona, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza jambo hili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelizungumza jambo hili, ni kukosa usimamizi wa wanaume. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Nisa amelieleza hili jambo kwa uwazi sana, akasema arrijalu kawamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema bima faddala Allahu ba'dhahum ala ba'd, kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndio aliyeuweka usimamizi huu wa mababa juu ya kuwasimamia watoto wao majumbani pamoja na wake zao, na wa mababa juu ya kuwasimamia madada zao na watoto wao na mfano wa hivyo. Lakini kwa bahati mbaya leo katika dunia yetu ya leo, wanaume wameacha majukumu yao na wakawaachia wanawake. Ukienda katika majumba mengi sana utaona usimamizi mkubwa wa watoto wameachiwa wanawake. Mwanamke ndo anayejua watoto kwenda shule, mwanamke ndo anayejua watoto lini wanatakiwa kitu gani katika shule, mwanamke ndo anayejua mkutano wa walimu wa shule, mwanamke ndo anayejua mavazi ya watoto wa shule, mwanamke ndo anayejua vitabu vya watoto wa shule. Baba hana habari yoyote, yeye anaona akishatoa pesa yeye ndo ameshamaliza wanaume wake. Lakini hata ukienda kwenye madrasa huko ndio kabisa wanaume wamefanya haya mambo ya madrasa, madrasa haya ya kina mama hayatuhusu sisi. Hajui hata mtoto wake mwalimu wake nani, anasoma nini, sehemu gani, somo gani, mahali gani, hana ajualo. Sasa hili ni moja ya sababu kubwa kwa kupotea kwa watoto wetu, kwa sababu utaona mara nyingi sana kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya mwanamume ndio msimamizi na ndio bora, hata huku majumbani katika hali za kawaida tu, mtoto anapofanya jambo kosa mbele ya mamake, utamsikia mama amwambia subiri babako aje, kwa sababu huyu mtoto akitajiwa baba ni kwamba ana hofu, lakini kwa mamake haogopi, na iwe ni mama ambaye atakuwa ni mwenye kuja kumweleza huyo baba. Lakini wanawake wengi Allah amewaumba katika maumbile ya kuwa na huruma. Kwa hiyo kwa kule kuona kwamba baba atamfokea, baba atamgombesha, baba atamchapa, mambo yale anayokosea mtoto, pengine kuchelewa kurudi nyumbani, pengine kufanya vitu vya ajabu ajabu, hivi vitu vinabaki majumbani na kina mama.
Na ni kwa sababu baba mwenyewe hata akija nyumbani hana kumchunguza mwanawe, hana mazungumzo naye, hali naye, hasemi naye. Akiingia nyumbani anaingia kama simba, kama nyoka, yeye ni ukali tu, hana mazungumzo, hana urafiki, hana maingiliano na watoto wake. Haya ni katika makosa makubwa, na mababa tutabeba dhima kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja wenu katika nyinyi ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa kile anachokichunga. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawataja watu mbalimbali ambao ni wachungaji, lakini katika mtu wa juu kabisa baada ya kutajwa kiongozi kwa maana ya imam, mtu aliyefuata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja mwanamume kwamba mwanamume ni msimamizi juu ya watu wake wa nyumbani na atakwenda kuulizwa kwa hilo. Kwa hiyo siku zote mwanamume ndio msimamizi mkuu katika nyumba na ndiye ambaye kama atasimama kisawasawa ahakikishe ya kwamba anajua watoto wake wanakula nini, anajua wamevaa nini, anajua wanakwenda wapi, anajua wamerudi saa ngapi, anajua wanasoma nini, ajua mwalimu wao ni nani, anakaa nao chini, anazungumza. Matatizo mengi sana ya watoto yanapungua katika majumba. Hebu tuangalie katika hali ya kawaida katika majumba, utaona watoto wengi kuna upotevu ambao unapotea wa kutokuonekana, lakini kuna upotevu wa macho ambao kila mwenye macho anaona, na vitu hivi havikemewi. Watoto wengi sasa hivi wanaenda kwa vinyozi, wananyoa panki ganja, wananyoa yani huku chini kote nywele wanazinyoa, wanabakisha hapa juu. Hii ni fashion imeingia katika dunia, fashion ya kupoteza watu, mambo ya kitoahuti, watoto wanayaiga wakiangalia wachezaji wa mipira, wakiangalia waigizaji wanavyofanya. Lakini tizama watoto wengi sana, utaona wanavaa mikufu, wanavaa vikuku katika mikono yao. Hivi vitu vyote vipo katika majumba yetu, lakini baba hana macho ya kuona wala hakatazi jambo hilo, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam vitu vyote hivi amevikataza. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimuona mwanamke mmoja barabarani akiwa ana mtoto wake aliyemnyoa panki, akamwambia yule mama, rudi na mtoto wako, ima kamnyoe nywele zote au hakikisha zote zimekaa sawa. Leo sisi tunawaacha watoto wetu katika majumba wanafanya vitu hivi, vitu ambavyo hadithi inaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam amelikataza jambo hili, lakini wazazi wanaliangalia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mwanamume kujifananisha na mwanamke. Leo watoto wetu katika majumba wanavaa mikufu, wanavaa vipuli, wanavaa vikuku katika mikono, na wazazi wapo wanaona, wa kike au wa kiume, bila ya kuangalia jambo hili. Sasa haya ni makosa, kwa sababu katika hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Abdullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema, kullu mauludi yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa kikiwa kiko safi, kiko katika mstari. Mtoto yoyote anayezaliwa huzaliwa ni Muislamu, huzaliwa ameongoka, huzaliwa ni mwema. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa abawahu, ni kwa wazazi wake. Wazazi wa hawa watoto ndio watakaompoteza, wakampeleka kwenye unaswara, wakampeleka kwenye Uyahudi, wakampeleka kwenye umajusi, wakampeleka kwenye kila mahali mtoto atakapokwenda. Sababu ni wazazi wake. Na sisi tumewaachia wanawake. Leo wanaume wengi sana wamekosana na wanawake, wakawaacha wanawake. Baada ya kuwaacha wanawake, wakawaachia watoto, kisha hawataki kujua, hawataki kuuliza. Kumebaki na jina la kuitwa single mother, kwamba ma single mother wamekuwa wengi sana. Hakuna malezi katika sheria ya mama peke yake kulea watoto. Hawa ma single mother wana baba zao, hawa ma single mother wana kaka zao. Huyu mtu aliyeachwa, hakuna sheria eti kwamba mwanamke aliyeachwa ende akakodishe nyumba aishi peke yake na watoto wake. Kwa nini wewe baba yake, kwa nini wewe kaka yake husimamii jukumu hili? Kama yule mume aliacha kusimamia watoto wake, wewe ambaye ni mjomba, wewe ambaye ni babu, una haki ya kusimamia hawa. Mbona unamwacha huyu mtoto wa kike analea peke yake? Mbona unawaacha hawa watoto wanadhalilika? Kisha kesho tutasimama barabarani Tupinge watoto wetu wameharibika, watu wanakula mirungi, watu wanakuvuta bangi, sijui mambo gani. Sisi ndio tumeyatengeneza haya kutoka awali. Lazima wanaume wasimame imara katika malezi majumbani kwao, wawalee watoto kutoka mwanzo, kwa sababu hii ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila kilichozaliwa kimezaliwa kimeongoka. Kwa hivyo lazima sisi tuwasimamie watoto wetu, tuhakikishe watoto tunawalea katika malezi ya tauhidi, watoto tunawalea katika akida njema. Baba uwe msimamizi, ujue mtoto wako amekwenda madarasa, ujue mtoto wako ameswali. Mababa wangapi wako katika majumba ambao wanaamka asubuhi wanakwenda misikitini, watoto wao wamelala. Lakini watu hawa hawa akirudi msikitini anaambia waamshe, waamshe hawa wasichelewe gari ya shule. Yani mtu anahimiza watoto wake wasichelewe shule, lakini hajali kuhusu swala zao. Mbaba huyo huyo ambaye akirudi au mama huyo huyo watoto wakirudi, atawahimiza watoto hawa kufanya homework, lakini hatowahimiza kusoma Qur'ani, hatowahimiza kuswali. Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika haya ni masulu na Allah atakwenda kutuuliza, kwa sababu kila neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, neema hiyo atakwenda kutuuliza. Na moja katika neema kubwa ni watoto. Tukiharibu neema hii tutakwenda kujibu mashtaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze watoto wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wazazi ambao tutasimamia majukumu yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.